Viongozi wa dinari ya Saboti, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pale ambapo tunatoka, haijalishi ni parokia gani, kuna ukuta ambazo zimebomoka. Ukuta mingi imebomoka. Ukuta wa imani wakati mwingi imebomoka kwa sababu ya fitina. Wakati mwingine ukuta wa kujitolea kwa kazi ya Mungu imebomoka, na ukuta mingi imebomoka. Je, nani atajenga ukuta zilizobomoka? Leo nataka tuangalie kitabu cha Nehemia 1, lakini mtaniwia radhi, tutasoma baadaye. Ilikuwa mwaka wa 444 BC. Nehemia alikuwa kule Persia, pale ambapo panaitwa Susa, na yeye akasikia ujumbe ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomoka. Wakati ukuta unabomoka, je, ni nani watajenga ukuta zilizobomoka? Wakati ukuta wa parokia ama wa imani imebomoka, je, ni kina nani watajenga ukuta huu? Kuna wale wataona ukuta imebomoka na watanyamaza, wataendelea na maisha kama hakuna kitu kimefanyika. Kuna wengine wataona ukuta na wataongea juu yake na kuachia pale. Lakini leo nataka tujifunze kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nehemia. Nehemia anatukumbusha ni nani atajenga ukuta wa Bwana. Jambo la kwanza, kila mmoja wetu ana sehemu ya kujenga ukuta wa Bwana. Nehemia hakukuwa kasisi, hakukuwa nabii, lakini alikuwa civil servant na akaitwa kujenga ukuta. Manabii walikuwa na sehemu yao, kama vile Ezra pamoja na Zakaria waliwatia moyo. Lakini pia Nehemia alikuwa na sehemu yake. Lay leaders, tutajenga ukuta. Wahuduma wa lay, chairman, watajenga ukuta. Kila mmoja wetu ni lazima tutajenga